Ni kwamba katika maeneo mbalimbali mvua inaendelea kushuhudiwa na tutakuwa tunafuatilia zaidi pia kuhusiana na hilo, ni wapi athari hii ya mvua na mafuriko imefika na kusababisha maafa maeneo mbalimbali. Lakini tukianza moja kwa moja, mtazamaji, ni kwamba viongozi wa Azimio la Umoja One Kenya wanasema kwamba hotuba ya rais kwa taifa hii leo sharti itoe mwongozo thabiti kuhusu mbinu za kupunguza gharama ya maisha haswa miongoni mwa Wakenya na kuimarisha uchumi na uwezekano wa kuweza kuwakinga Wakenya. Kinara wa chama cha DAP Kenya, mtazamaji, alizungumza hayo, ambaye ni Eugene Wamalwa, ambaye pia na wanachama wenzake wa kamati ya maridhiano ya kitaifa. Viongozi hao vilevile wameisuta serikali ya Kenya Kwanza kwa kile ambacho wanasema kwamba ni kutoa ahadi tele bila kutimiza lolote lile la msingi kati ya ahadi hizo.
Nafikiri Wakenya wanaumia, haijalishi ulikuwa chama gani ama dini gani, sote tunaumia sababu ya gharama ya maisha kwenda juu. Bei ya petroli imepanda sana. Today we want to tell him, you cannot tell Kenyans there's nothing you can do, your hands are tied. You can untie those hands by directing the same MPs you threatened to amend the Finance Act, starting with the VAT on fuel. That by itself, if you tell Kenyans that tomorrow in your State of the Nation address, Kenyans will feel like you have listened, you have heard them, and you have done something. Yes, there is something you can do.